Mwanga oye! Kuna lingine tena? Najua yako mengi, lakini nataka niwaahidi ndugu zangu, kwa sababu leo nina mikutano mingi sana, naomba tu nihakikishe hapa kwa kunyosha hata mkono au kupiga ngumi mara tano kama mtaniongeza miaka 5 mingine. Wangapi wataniongeza miaka 5 mingine? Hebu tupige ngumi 5 mara 1, 2, 3, 4, 5. Kwa Joseph Tadayo 1, 2, 3, 4, 5. Kwa madiwani wetu 1, 2, 3, 4, 5. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Mzee Msuya, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, waheshimiwa wagombea, nimefarijika sana kwa sababu ndugu zangu wa Mwanga hamjawahi kujiangusha, hamjawahi kuangusha Chama cha Mapinduzi. Ninataka niwaeleze tu, siku ya kupiga kura tarehe 28, wote waliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura mtaangalia, mtaikuta karatasi ipo kama ilivyo hapa, na hapa inaonyeshwa kubwa zaidi. Hiyo kubwa, ngoja niwaonyeshe vizuri. Mtaona upande wa kushoto pameandikwa chama, vimeorodheshwa vyama vyote, vimeorodheshwa vyama vyote. Kila chama viko hapa vya wagombea urais mpaka huko chini. Lakini chama kilichobahatika kiko namba 1 pale ni CCM. CCM oye! Kwa hiyo kuna CCM. Ukienda sehemu ya pili utaona kuna jina la mgombea umakamu wa rais. Mtamkuta mwanamama mmoja mzuri mweupe, amevaa vizuri, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ukishamaliza, ukienda kwenye inayofuata utakuta mgombea urais baba mmoja mbaya mbaya hivi mwenye kipara, anaitwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph. Alafu mwishoni mtaona alama. Wewe nenda ukaweke alama ya vema. Kwa hiyo mtaona kuna CCM, Mama Samia, Magufuli, weka vema hapa. Ukishamaliza, ndugu zangu wana Mwanga na Watanzania, usihangaike kuangalia tena picha zingine huku. Unaweza mwisho ukaugua kichwa bure. Ukishamaliza wewe kunja karatasi yako, ingiza kwenye boksi, ondoka, nenda ukapumzike nyumbani. Lakini usiondoke bila kuchagua mbunge Tadeo, bila kuchagua diwani wa eneo lako. Nenda kapumzike, na siku hiyo nitaitangaza, itakuwa siku ya mapumziko, siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku hiyo ni ya kupiga kura tu. Ninawaomba ndugu zangu, tuzingatie amani zilizotengenezwa na wakina Mzee Msuya. Amani ni kitu kikubwa sana. Pasitokee mtu aukwambia ukimaliza kupiga kura nenda ukafanye maandamano, kachome sijui majengo, kaweke matairi barabarani. Wale wanawapoteza. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo.
Amani yetu ni lazima tuitunze. Pakikosa amani, wanaumia ni watoto, wakina mama na wazee. Tuitunze amani yetu, na huo ndio wito wangu kwenu. Pasitokee mtu anakwambia kafanye hivi, kwa sababu yapo maisha hata baada ya uchaguzi. Na bahati nzuri sisi kama wana CCM hatuna ubaya. Kugombea urais au kugombea nafasi nyingine haina maana ndiyo mwisho wa maisha. Mnafahamu ninyi hapa Kilimanjaro, mmoja wa wagombea niliyogombea naye mwaka 2015 alikuwa mama mmoja anaitwa Anna Mghirwa. Kwenye kampeni zake yule mama alikuwa anaeleza sera, hakutukana chama chochote, alikuwa mstaarabu yule mama, utafikiri ni mchungaji mzuri kweli aliyebobea. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye chama kingine, niliamua kumteua mimi wa CCM, nikampa ukuu wa mkoa wa Kilimanjaro na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kugombea kwenye vyama tofauti tofauti sio uadui. Wapo wengine wanauchukua kama uadui. Sisi wote ni Watanzania. Ukimuona mtu anahubiri uadui, anahubiri fujo, yule hatufai, msimpe kura hata nusu kura. Kwa hiyo ninawaomba sana tarehe 28 mkachague maendeleo. Yale niliyoyaahidi hapa ya Mwanga, nataka niwaambie ndugu zangu wana Mwanga, nitayashughulikia kwa nguvu zangu zote. Ninawashukuru tena kwa makaribisho mazuri.